Vinara wa kufuatiliwa kwa wiki kupitia YouTube, orodha hii hapa. So hii hapa namba 1 ameshika Harmonize ambapo amekuwa na watazamaji 821K. Tunakuja namba 2 ni ameshika Diamond Platnumz akiwa na watazamaji 760K, huku namba 3 ameshika Zuchu au Zuhura akiwa na watazamaji 717K. Namba 4 ni Marioo akiwa na watazamaji 595K. Namba 5 ni Mbosso akiwa na watazamaji 568K, huku namba 6 amechukua Juma Jux ama vipi akiwa na watazamaji 513K. Namba 7 amechukua Jay Melody akiwa na watazamaji 369K. Namba 8 imeenda kwa Billnass Nenga mwenyewe akiwa na watazamaji 345K, huku namba 9 amechukua Founder TZ akiwa na 321K, na namba 10 kwenye Weekly Top Artist kuanzia May 31, May 31 hadi June 6 ni Rayvanny akiwa na watazamaji 304K. So unaweza kuona jinsi gani wasanii wanakimbiza kimbiza uko YouTube, lakini unaweza ukaangalia kwenye list namba 1 mpaka namba 10 mtoto wa kike ni mmoja tu ambaye ni Zuchu, lakini tunafahamu kuna wasanii kibao wanaofanya poa, kina Nandy, kina Fina, kina Yami, wapo kibao. Mimi nataka unishushie comment hapo, unahisi kwa nini hao wanakimbiza kufuatiliwa YouTube? Unaweza kudondosha comment zako hapo, na kwa nini msichana tunamuona mmoja tu akiwa ni Zuchu. Hii ni sababu ya kwamba yeye ametoa nyimbo hivi karibuni ama inakuwaje? Wewe unahisi mashabiki wameamua kuangusha wasanii wao, imekuwaje? Unaweza kudondosha comment hapo. Hii ni CFM, utakuwa umetisha sana.